E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa MotownSanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. E bwana, ni time nyingine tena, wananiita MotownSanya, nembo ya mtaa au vipi? Niko Joburg Classic Wear au vipi bwana? Show ya leo inaweza ikaishia hapa hapa kwa wanangu, unajua eh? Pita hapa nikasema ngoja nipite kwa wanangu kwanza ni wasabai nikafanye show langu la hivi ni kweli mwanangu. Au show langu lielewi.
Nalifuatiliaga sana yani, ni show fulani hivi la kibabe yani tofauti sana, sijaonaga Bongo.
MotownSanya naingia zangu street, sijui leo show niimalizie umuhumu ndani. Eti mwanangu nimalizie umuhumu au?
Kama vipi linaisha tu humu ndani.
Umuhumu au sio? Mbona una kama kitu iko, hebu lete kwanza tujaribu bwana, unyama huu. Unaionaje hiyo? MotownSanya, nembo ya mtaa. Shika mic kwanza. Bwana mimi sijasema mimi bwana. Ni muone amesema mwenye, mimi muuliza tu.
Oya, pindi fulani la kibabe hivi ambalo lina challenge wasanii. Msanii unakuta kwamba unaweza ukajikuta wewe ni mkali lakini mtaani hawakuelewi.
Bwana. Afu na leo najua leo niko na nani leo?
Kwa hiyo ili ujue.
Leo namfuata PierreLiquid, atatoboa yule jamaa. Bwana. TECNO Camon 15 ndo anatupa mchongo wa sisi kufanya hii show mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo wewe mjanja mbona nicheki sasa hivi unaweza ukanunua simu yako ya TECNO Camon 15 ili ushinde gari aina ya Toyota IST. Ukienda maduka yote ya Tecno ukaulizia TECNO Camon 15 unaweza ukaingia kwenye draw ya kushinda gari mpya kabisa kutoka Tecno. MotownSanya, nembo ya mtaa. Venyewe vitu Kwa hapa kama shingapi shingapi
Vitu kama kawaida mwanangu. Yaani kama hivyo unavyoona hizo cheni za kiunoni 5500, hizo shanga 3300.
au vipi? Unafuatilia fuatilia sana entertainment kidogo.
Kama kawaida tu.
Kuna mchizi mmoja anaitwa PierreLiquid Konki Fire.
PierreLiquid. Konki Fire.
Unamfahamu?
Huyo namsikia sikia.
Unamsikia kama nani?
Namsikia tu. Yaani kama mtangazaji hivi sometimes. So nasikiaje watoto wadogo wadogo sometimes kama sasa unakuwa sio kama msanii mtangazaji.
Kweli. Unamsikia kama mtangazaji. Anatangaza redio gani? Wasafi TV au Wasafi WCB?
Bah, mwenyewe kwa sababu unaweza ukisema Wasafi TV, WCB yote ni moja. Umeelewa?
Okay. Anatangaza Wasafi TV au TBC 1?
Hapana. Ule mara nyingi simsikii TBC1.
Unamsikia?
Wasafi, Wasafi.
Wasafi FM 88.9.
Ni Sunday, no, sawa sawa sawa.
Bwana, kipindi cha mashamsham kile.
Masha, Dida pamoja Lokole Mbeya Mbeya yule.
Na Liquid.
Naam naam naam.
Jamaa huwa anakuvutia sana.
Jamaa waga napenda kumsantemo kama sijaenda mama watoto anaikaga sana sauti nini namsikilizaga.
Ana vitu ule mchizi ukimsikiza vizuri.
Jamaa yule ipo yaani kweli. Yaani unatamani tu umsikilize.
Ana sauti fulani hivi.
Ana sauti fulani amazing fulani hivi.
Alafu na akikupiga ai mama shikidi inakuwa noma. Eh bwana.
Vibaya sana.
Kwa hiyo siku moja labda Wasafi Media ikakukutanisha na ule mchizi, utamwambia kitu gani kwenye utangazaji wake?
Mimi nitamwambia tu sababu ana fans wengi au sio? Yaani ajitahidi sana. Ajitahidi sana.
Wewe mwenyewe ni fan wake.
Mimi mwenyewe fan wake japo ndio hivyo sasa tukiwa kama Jumamosi, Juma ngapi hivi nini.
Na kwenye redio watu waga waonekani wale.
Na ndio maana nakwambia hivi, mimi mara nyingi sana huwa namsikiza kwenye redio.
Huyo hapa leo bwana.
Kumbe mwamba ndio huyu. Acha masiara. Niambie ndugu yangu.
Bwana, unaona unauza mchele hapa.
Unauza mchele mwanangu, mchele, mchele.
Mchele mtama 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 kwa kina baba.
Kina baba kama kawaida.
Hawa jamaa wamelingana, ngoja na mimi nikae hivi.
Yaani hiyo mtama kwa kina baba hiyo.
Ndio kama hivyo.
Ukigusa mambo hayo unasikia mama.
Umesikia? Unaweza kumchukulia hata shemeji na wewe.
Abe?
Unaweza kumpelekea zawadi yule.
Muenjoy sana ukimsikia kwenye redio.
Ndio hivyo.
Umeona vituko vyake hivyo?
Kweli hapa nishajua, sauti nishaipata.
Oh, Wasafi FM hapa hawakukosea hapa.
Hapa kukosea mwana.
Wala madume.
Basi mimi kwa najua labda ile kumbe mtu wa kawaida.
Bwana.
Kabisa unasemaje mjumbe?
Najua labda bonge la jitu. Kumbe la.
Mjumbe.
Ana sauti nzuri sana mchizi.
Ana sauti, ana sauti.
Kwa mashamsham pale labda unamwambia Dida nini aendelee kumpa nafasi kubwa zaidi.
Huyu jamaa mwache, ana kipaji tu.
Akae pale kwenye mashamsham.
Yaani akae, akikaa pale vizuri sana. Dida kina Juma Lokole kina nani wamwache tu, kina wamwache.
Liquid wa muache pale.
Anapoteza tu.
Anawapoteza kwa sababu mimi najua hata wewe mwenyewe wakati unasikiliza mashamshamu unapenda sana kumsikiliza sana huyu.
Yaani unapenda, yaani unaweza ukapenda, yaani unapenda sema je, sasa hivi sababu kipindi chako kinaanza saa 5, saa 6 pale hadi saa 8. Unasema ngoja sasa hivi ningemishemishe, unaacha tu.
Unaacha. Ila mwana
Vitu
Bwana mimi nakwambia utakuwa juu sana kileleni. It's okay, it's okay.
mwanangu fresh mwanangu, ngoja tuingie kati kama
It's okay.
haina noma, umemwona
It's okay.
Hapana, nimemuona mwanangu.
mwanao lakini endelea kuisikiliza Wasafi FM.
Pamoja sana. Utabaki kuwa mawinguni.
Fresh mwanangu mwenyewe.
Chi.
Ngoja bwana nipike kati hapo. Poa.
Haina noma bro.
Poa poa.
One love, Wasafi FM 88.9 Tanzania. Boss tunapiga tungi wewe.
Ah, kama kawaida ndio.
Ule ni mwakilishi wa tungi Tanzania anaitwa PierreLiquid.
Pile pele kwidi.
Hai mama Liquid nakufa konki.
Ai. Oi, mama, oi, shikide. Oi. Ai.
Unampata huyo?
Namkubali mwanangu leo.
Unamuelewa sana.
Namuelewa sana leo.
Anafanya nini yule jamaa?
Msanii wetu namkubali wenyewe.
Msanii yule.
Kengo mwenyewe yule msanii wetu.
Track gani ambayo unaijua ya kwake?
Hiyo hiyo ya kwanza ndio najua hiyo. Oi, mama, shikide. Oi, oi, nakufa.
Rayvanny, Viva ni boy yule.
Hatari huo, habari ya mjini hiyo.
Bwana noma.
Yes, noma noma sana.
Ukikutana naye ule mchizi siku moja unaweza kumwambia kitu gani?
Ni namba big up.
Big up.
Ni salute sana.
Viva ni boy Rayvanny.
Yeah, kama kawaida.
Au sio?
Yeah.
Sasa mimi leo nataka nikuletee Rayvanny. Bwana Vanny boy.
Ah.
Huyu hapo
Yeah.
Yeah, bab.
Viva ni boy.
Yeah.
All right, all right.
Yep.
Yeah.
Yes.
It's okay.
Yeah, yes. Hamna kesi.
Yeah, I'm not case.
Nakubali mwanangu.
No case.
Hamna kesi yoyote.
Yeah.
Hebu mwambie ngoma yake unaikubali.
Oi, mama, oi, nakufa. Tari hiyo.
Viva ni boy.
Chi!
Aya we.
Utabaki kuwa kileleni, utabaki mawinguni, gambe kama gambe, alina mwenyewe, alina mpinzani.
Aya we. We. Gambe kama wewe.
Sasa angekuwa rafiki yako afu ndo mlevi kabisa paka anaitwa mlevi wa taifa, ungemwambia nini? Ndo mshikaji wako yani.
Ningemshauri bwana, hebu simama kwanza pombe. Hebu simama kwanza pombe afu angalia mambo mengine. Unaona bwana, kwa sababu sisha kutoa kwenye ramani kwenye njia. Inabidi usimame kidogo iache.
Ilimtoa kwenye njia.
Sasa unaona akapata corona kwenye pombe. Maana corona kaipatia kwenye pombe. Ina maana mixer kwenye pombe sio kukutana na watu wengi.
Bwana. Wewe mwenyewe ni unatumia pombe?
Da, mimi pombe nakunywa, lakini ya nakunywa na mimi nakunywa bia moja mbili nakunywa.
Kidogo lakini umshindi ule jamaa. Ngoja nimuulize na wewe. Hebu njoo mwanangu tuongee.
Kwa ajili ya afya.
Njoo, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Huu unammanya huyu?
Huyu? Da, bwana simfahamu. Sijui yeye atueleze, mimi simfahamu kwa kweli.
Eti tueleze wewe ni nani?
Shehe, wewe nani bwana?
Atuharibia show unajua kaingia tu afu sasa nikawa najua labda uko naye.
Hapana, siko naye, siko naye. Siko naye.
Mwanao kama anakujua sasa.
Ya safi, mimi siko naye.
Hebu ongea naye.
Bana, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa bwana.
Mimi unanifahamu?
Mimi nakufahamu wewe kama Mtanzania mwenzangu na ni mwananchi mwenzangu. Nimefurahi sana kwa sababu tuko wote pamoja.
Okay.
Nimefurahi sana.
Aha, umefurahi kwa kuniona mimi Mtanzania mwenzio?
Yeah, it's okay ni hivyo. Mimi bwana labda nijitambulishe. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujitambulisha bwana. Umeona? Mimi bwana naitwa Konki Fire Pierre Liquid.
Konki, Pierre, Liquid, oh, cha pombe. Yes.
Mlevi kama mlevi nadhani wewe mwenyewe unamjua. Ajielewi, utamwona huku lazima chemchemu huku na nini. Yaani chemchemu unaelewa maana yake chemchemu?
Okay. Lazima kidogo mkojo upite.
Mkojo, na maana ajielewi ndio maana chemchemu.
Lakini huyo inawezekana akawa kistura tu, ana lazima maradhi ya kistura, uwezo wa kuvumilia mkojo hana, labda kibofu nini. Unaweza kunywa pombe na usijikojolee.
Yeah, bwana, it's okay bwana. Yeah.
What's up nigga?
All right.
Yeah man.
Fresh.
Nasema mzee.
Yeah.
Huyu jamaa mbona kama umetoka kupiga tungi?
Amna, niko kama kawaida tu.
Ongea.
Niko kama kawaida tu.
Umepiga tu. Wewe jamaa.
Ngoja kwambie. Ni furaha, ngoja kwambie. No, ni furaha kumuona Liquid.
Walevi huwa mna salamu zenu, huwa mnazinakuaje?
Liquid. Unamsikia maneno hayo? Eti sasa si walevi.
Bwana.
Anatafuta ubaya huyu. Jamani, kazi njema.
Haina noma.
Poa poa.
Bwana nashukuru sana.
Bwana fresh bwana, it's okay bwana.
Poa poa.
Fresh bwana.
Mpe tano Pierre bwana.
Pamoja sana, pamoja sana.
Kwa mwanangu, endelea kusababisha.
Tuko mawinguni bwana.
Au sio?
Wewe kama unakula gambe kula gambe, lakini usiweze kuacha.
Mimi nakula gambe sana.
Usiweze kuacha, lina manufaa ujue kabisa.
Yeah, na alafu najihadhari vile vile.
Kuna vitu vina
Na tahadhari zote, hata masuala ya ukimwi, masuala ya maradhi.
Jezari na nini wewe?
Yeah, unachukua tahadhari.
Eti ukinywa pombe.
Yeah, unachukua tahadhari kwa sababu unaweza kunywa pombe alafu ukaanza
It's okay.
mama nakufa.
kuparamia wanawake na nini na nini. Hapana, ukinywa pombe ukishamaliza unaenda nyumbani kwako.
Bwana umekumbuka ukimwi.
Safi.
Umesahau majanga yote.
Ah, corona tushaua.
Umesahau mpaka corona.
Corona haipo tena.
It's okay, it's okay. Yeah. It's okay. All right, all right. Yeah. Niko poa, juu mawinguni. All right, right. Chi!
Julikana wewe, pitia hapa. Hivi pombe unatumia mzee wangu kidogo?
Hapana, hapana kabisa.
Haunywi kabisa. Na ukimwona kijana wako labda anaingia na anatumia pombe unamchukuliaje?
Yaani nitamlaumu sana, sipendi kabisa.
Haupendi kabisa. Na ukionaga watu kwenye mitandao wanavyo trend walevi walevi kama wale akina PierreLiquid wale.
Yaani wale nao vile vile nawachukia kwa sababu pombe sana sana inakutoa kwenye misingi mizuri ya kimaisha na kuvurugia malengo.
Kweli. Ule Pierre alipata umaarufu kwa sababu ya tungi yule, si unamfahamu ule?
Umaarufu utakuwa ni kwa hapa tu, lakini mbele ya Muumba inakuwa hakuna umaarufu. Kwa hiyo ndio maana sipendi pombe kwa sababu hiyo.
Ulikuwa kipindi unavyomuona ona vile jamaa ule analewa sana, ukaona yani ulikuwa wewe kama mzazi ukawa unaonaje hii yani?
Yaani kama mzazi, kwa maana nilikuwa nachukia kwa sababu pombe sipendi.
Na ukatamani hata siku moja ungemuona ungemwambia kuhusiana na swala la pombe.
Ningemwambia ingewezekana ningemuona ningemwambia kwamba aache pombe, pombe sio mzuri.
Ungemwambiaje? Sio nzuri. Alafu ule muda mwingi anaonekana mlevi mlevi sana, analewa lewa kila muda.
Ndio.
Baba samani, nilikuwa naulizia hapa hii si au basi kuna vinywaji wanauza kama bia hivi.
Sifahamu kwa sababu mimi sishughuliki na mambo ya bia.
Na? Maana mimi napenda sana kunywa na mimi ndio mimi naitwa Pierre baba, labda
Ndio. Ni sawa. Yaani mimi binafsi kwa sababu sio mfanyakazi wa baa, kwa hiyo hata ukiniuliza hayo ina maana siyafahamu.
Basi samahani, nilikuwa naulizia kwa sababu mimi ni mgeni maeneo haya, nilikuwa maana nasikia kiu, nilikuwa napenda maana ile ndo napendaga kunywa ile ndo mambo yangu yale.
Aha. Nafikiria kwamba katika hilo watafute watu wengine ambao wana uwezo, wenye uwezo wa kufahamisha.
Unamuelewa?
Kwa mimi hilo sina nafasi nalo.
Okay. Basi samahani kidogo, maana najua kila mtu na starehe zake.
Haina shida, tuko pamoja. Ni kweli. Basi naye nampa maoni kwamba aache pombe.
Asante sana kwa maneno yako.
Asante. Pamoja.
Lakini mimi binafsi siwezi kuacha.
Sawa. Kama utakuwa uwezo kuacha basi hayo ni maoni yako. Na mimi maoni niliyokupa ni hayo.
It's okay.
Kweli.
Namshauri kwamba achane nayo kwa sababu kwanza pombe imekatazwa, si tu Mungu mwenyewe kakataza, na hata katika upande wa kiafya yake pia pombe haifai.
Haimfai kabisa.
Kwamba
Lakini sasa vijana kama wale ukiwaambia maneno kama haya mzee wangu anaona mzee unajua ashapita na wakati.
basi
Yeye alishafanya hivi vitu kaacha, anatuambia na sisi.
ataangalia mwenyewe. Kwanza Mungu kwanza hapendi hivyo vitu. Mungu kwanza amtangulize mbele kwamba pombe haipendi Mungu, masuala ya pombe kwamba hayafai, lakini pia mwenyewe kwa afya yake, na majibu yake yatapatikana baadaye, umri wa miaka 40 45, majibu hayo yatakuwa yamejitokeza.
Unamfuatilia sana Diamond eh?
Diamond namsikia sikia, namsikia.
Yeah.
Namfuatilia, namsikia.
Sasa mimi bwana kwenye sisi tunatokea Wasafi. Leo bwana nikaja niseme nije mtaani na baba yake kidogo hata watu wamjue jue baba yake Nasibu bwana.
Aha.
Mzee Diamond huyu hapa.
Mzee Diamond yuko wapi?
Huyu hapa.
Ndio huyo hapa.
Heshima yako mzee bwana.
Hali vipi?
Salama mzee, shikamoo bwana.
Habari gani sasa?
Salama bwana.
Kwema kabisa.
Za huku bwana.
Namshukuru Mungu. Tupo tupo.
Mimi ndio baba yake bwana.
Wewe ndo baba yake?
Ndio bwana.
Wewe ni baba yake Nasibu?
Bwana.
Aha, tunafurahi sana kwamba tulikuwa hatujamuona huyu mzee wetu. Au ndugu yetu tulikuwa hatujamuona katika maeneo. Mimi binafsi nilikuwa sijamuona.
Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba leo
Sema mfupi hapo, mimi nashangaa Diamond mrefu hapo babake mfupi.
ni maisha, ni maisha, ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida. Mungu anampa yote amtakaye. Anaweza kukufanya chochote anachotaka. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Ni kweli.
Bwana babake Chibu.
Yeah.
Mshua hapa ananiambia anamkubali sana mwanao, anapenda sana ngoma zake. Japokuwa amsikilizi sana.
Yani
Tunamsikia, tunamsikia, tunamsikia.
Hebu mwambie chochote babake Nasibu kuhusu mtoto wake Diamond kuiwakilisha bendera ya Tanzania vizuri kwenye ramani ya muziki.
Katika ramani ya muziki sana sana hilo mimi nisingeliingilia sana. Mimi sana sana namjulisha Diamond mwenyewe. Kwanza kikubwa zaidi kwamba mkumbuke Mungu. Yatakuwa ni masuala yenye kupita haya masuala ya muziki.
Au baba yake anapenda pombe huyu, sasa sijui anamfundisha nini. Au nakuongelea mimi.
Ndio ile message ambayo ya kwanza mimi nilishaizungumza kwamba pombe Mungu hapendi, ni madhara, lakini baadaye katika afya yake pia itamletea matatizo baada ya muda mrefu.
Ndio.
Pombe ndio unasema ni madhara, lakini pombe bia tunakunywa sisi ni bia, lakini unatakiwa unywe kwa step na unywe kwa kiwango na usinywe kwa kupitiliza.
Na maneno ya kibiashara.
Ndio maana kukaa na viwanda, basi viwanda vyote baba vingefungwa kama pombe inaleta madhara, viwanda vyote vingefungwa kwa maana vina
Kibiashara wao hawawezi wakafunga pombe. Haipendi.
Hapana, ngoja nikwambie jambo samani baba, kwamba Mungu ujue, Mungu anachoangalia ni roho yako, angalii matendo yako unayofanya, anaangalia roho yako, unawaza nini juu yake. Ni hivyo.
Bake Diamond mbishi kama mtoto wake. Mzee vipi unauza hivyo? Njoo sasa muonyeshe hapa. Njoo basi, unaogopa tena kamera utafanya kazi kweli bro, unaogopa kamera ndiki?
Yeah. It's okay.
Ah,
Yaani mfanya biashara afu unaogopa kamera.
siwezi kuogopa kamera bwana.
Ah, unafeli kweli yani. Namba ngapi hiyo?
Hii hapa 7.5.
Au sio? Inamwenea au mchizi?
Eh, inamwelea bila tabu.
Fahamu lakini.
Ah, kubwa kubwa.
Huyu simfahamu kwa kweli.
Sasa katika maisha ukimsikia Paul Makonda unamfahamu?
Paul Makonda namfahamu
Mheshimiwa Paul Makonda unamjua?
namjua.
Wewe baba unasema umjui tena Paul Makonda tena ndugu yangu. Uko Dar es Salaam ipi wewe?
Paul Makonda ndo huyo.
Uko Dar es Salaam ipi? Au ndo unamuona kwa mara ya kwanza?
Namuona mara ya kwanza kwa sababu mwenyewe haja. Eh, bwana vipi baba?
Baba poa.
Inakuwaje mzee mzima? Eh, bwana mheshimiwa.
Safi baba.
Sasa hivi bwana huku kwetu mazingira magumu, si unaona hizi mazingira haya?
Mazingira gani magumu?
Yaani hapa tuna njunga afu hata chapaa hamna.
Chapaa hamna, chakalika si kama hivi, chakalika utapata chapaa.
Basi pona.
Chapaa kwanza ni nini Kiswahili?
Chapaa si noti pesa.
Na hiyo chapaa ni lugha gani?
Ah, hizi si lugha zetu.
Unajua wewe ni Mtanzania, unatakiwa uongee lugha yako fasaha, mtu akuelewe.
Chapaa bana ni hela.
Ni hela. Sasa wewe ongea hela, mtu akuelewe.
Hela.
Bana hela hamna, mimi nitakula. Lakini ukiniambia bale chapaa, hiyo ni lugha ya nchi nyingine. Unaitukuza nchi nyingine, itukuze nchi yako. Ongea lugha ya Kitanzania fasaha kabisa, sahihi.
Lugha ya nyumbani. Sawa.
Bwana Pierre, hela hamna, mimi nitakujibu.
Sina chochote cha kumwambia. Nilikuwa namwambia hivyo tu.
Lakini unazungumziaje uongozi wake, labda anafanya vizuri sana?
Bwana uongozi wake kwa kweli ni mzuri. Mzuri sana kwa sababu ulinzi yani umekamilika sana.
Anafanya vitu vikubwa sana Dar es Salaam.
Vitu vikubwa wastani vya kawaida. Vikubwa.
Na ukutegemea kama unaweza ukaja labda siku moja ukakutana naye mkapiga story hivi, yuko humble hivi.
Sikutegemea kwa kweli kama nitakutana naye yuko mitaa hii ya kwetu zake. Lakini nashukuru kwa leo nimekutana naye. Nafurahi kwa kweli kwa kumuona.
Kiongozi pendwa huyu bwana. Kiongozi wetu kabisa, tunamkumbuka kwa mengi.
Ndio.
Au vipi?
Tunamkubali.
Simwage bwana kiongozi wako, mwambie chochote tu.
Haya bwana mheshimiwa.
Haya bwana, usio ondoa hofu kabisa, mambo yatakuwa mazuri, ondoa hofu kabisa.
Haya, ina shida.
Haya, asante sana.
Haya.
Asante.
Shukrani mwanangu.
Shukrani.
Haya, hakuna matata.
Asante.
Haina noma bwana. Bwana mimi niko na PierreLiquid. Pierre, tunaimalizaje hii mwanangu?
Yeah.
Oh jamaa Makonda tena tena wewe baba.
Hatari fire moto balaa. Nipo sio kama hivi tumekuja kutembea.
It's okay, it's okay, it's okay.
It's okay, it's okay.
It's okay. It's okay.
It's okay.
Bwana Pierre huyo hapo nilikopo naye kwenye Hivi ni Kweli. Mimi naitwa MotownSanya, Chuma TZ, Baba Naya kwenye kamera. Haina noma, tuendelee kuchekiana kwenye Instagram, natumia MotownSanya, nembo ya mtaa au vipi? Twenzetu tukaicheki Gonga Biti. Nguvu kubwa kabisa na Tecno Camon 15. Kamata chini, kamatia chini na Vikenzo I see you. Twenzetu mwanangu.
Chip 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 chip.
Huwa bado hujaanza?
Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini.
Kamati ya chini, kamati ya chini, kamata chini, kamati ya chini.
We we we.
This is lonely lover. Let's make the logo. Let's make the coco. Let's go to the molo. Let's my friend moyo. Money will save the soil. Let's I lie die. There's no this.
Loyo.
In my life, but now
Am I? Oyo.
Kama
Kamatia chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, rudi chini, kamatia chini, chini, kamatia chini, kamatia chini, kamatia chini, kama.
Dirty soto, less my journey toto. Kila siku baby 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 down, let's baby leo.
Sana ifu. Sadi sadi sadi.
Come on, this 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 this. Come on, this this this.
Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini.
Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini.
Kamata chini wewe, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini wewe, kamatia chini.
Just the lie, I said it to you. I let the light on the die. All is saying is on you. All let's get it on the die. All is in the judge. All let's in
Kamatia chini,
chini,
Kamata kamatia chini,
kamata chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini,
kamata
la la, kamatia chini, kamata chini, come love love, kamata chini chini. Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini,
kamata chini, kamatia chini, kamata chini wewe, kamatia chini,
kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kama.
Simu kali Tecno Camon 15, alafu unashika ndinga kali kinoma. Toyota IST new manega. MotownSanya Nembo mtaa. Tukutane tena baadaye. Wanyamwezi wana akili sana.
Kamatia chini. I'm gonna call you Lolo. I'm going to be your coco. Kagari alifai kuna toyo. Na tukichoka da twende Moro. Usinipe gonjwa la moyo.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa MotownSanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.